Ooh, ooh, yeah. Yeah. Wewe ni jabari kuu usiyeshindwa na kitu, nimekuja kwako unifumbate, nilipotoka mbali.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inatuambia kwa huyu Musa
Bono mbibu meratutebika Musa
alikuwa ni mtu mpole kuliko mwanadamu yeyote duniani.
iga narenge omonto munyohu kuliko omonto ori wonsi gokebara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa
Bono
Haruni alipoona ya kwamba Miriamu amepigwa na ukoma,
hane Aruni agiko mahega Miriamu atemerwe na magenge
alimgeukia Musa, akamlilia Musa, akamwambia Musa, nena na Bwana, ona jinsi huyu alivyokuwa, maana mwili wote umegeuka kuwa kama theluji.
namwihonchuri Musa, akamukura Musa, akamutebika Musa igataya ni noku tamake buru nokare ma omubiri gwonsi guhoncho yigura bigache ubaika mirigoro
Gubaika miriguru, mwili wote umekuwa kama barafu.
omubiri gwonsi gubaikiri igoro.
Sasa nena na Bwana akamsamehe.
Bono mbi taya ni noku na mobere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Musa kwa sababu ya upole wake na kwa sababu ya huruma zake aliweza kunena na Bwana na Bwana akamsamehe.
Musa gukugira y'ubunyohu bwoye kugira yamabe gaye agatora gusumacha ni noku ni noku akamobere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa pili 6:20, ama tuanzie 15 hadi 20, mwalimu. Samueli wa pili 6 tuanzie 15 hadi 20.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli
Daudi ni nyumba yonsu ya Israeli
wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe,
bakareta irisandiko lino gukuru iriana
maana walikuwa wameenda mapiganoni.
maana nanye bagiyikwihi
Ukisoma kutoka nyuma ni historia ndefu na nzuri tu.
kanorasome kurwa nyuma ni histori nchia na endambi nanye bagiyikwihi
Walikuwa wameenda vitani, wana wa Israeli wakapata ushindi.
abana ba Israeli bakanyora ubukiri.
Sasa kutoka hapo wakahamisha lile sanduku.
Bono gukuru hayo bakang'anyira isandiko rera
Mtu mmoja anayeitwa nafikiri ni Edom Obe.
omuntu onari kubirikirwa Edomu Abedi.
Sasa lile sanduku baada ya kuwa mtu mmoja akaona linakunguani kama linataka kuanguka,
Omuntu mwakamahira isandiko rira raisingise kerinore kago
akalishika kama kuliegemeza hivi lisianguke, lakini yule mtu alikufa pale pale.
akaregota kero nakaretogeka ritakagwa lakini omuntu oragikuregota nakure hale omugambi agatora kogoha
Mfalme akaweza kuogopa, ndipo akaweza kuweka lile sanduku kwa huyu anayeitwa Edom Obed, nafikiri ni huyo.
bona akemukiri irisandiko rira kakaritora ku omuntu narakubirikiriga Odomu Obedi.
Sasa sijui huyu mtu alikuwa ni mtu wa namna gani.
Bona mitete ogoseseriwa omonto nono omonto wange yekiarenge
Inaonekana huyu mtu alikuwa ni mtu wa kudharauliwa, labda kwa maana ndio kwa mawazo ya mfalme
handi omonto nono uri agasero bona bakomaitega roho mugambi
akaona kuwa labda yeye ndiye anastahili kufa, lile sanduku liwekwe pale,
handi akamahiga omonto nono iseni akwa no agatuhuri sandiko rera hara ndanyala kumwita limwite
kama ni kuua limuue. Maana kama yeye mwenyewe aliogopa, akasema sasa hili sanduku hata safiri nalo,
handi ndanyala umwene akogoha igakagambigiri sandiko rino takaya nalio akaritura hara.
akaliweka pale. Lakini baada ya miezi fulani
Bona baada yimeri nyaborebe
akasikia kwamba yule mtu amebarikiwa na kuinuliwa pamoja na familia yake yote.
akaibuga omonto oraitabirigwe na imukirigwe na ekaya yonsi.
Ndiposa sasa akaamua kwenda kulichukua ili akalipeleke kwenye makao yake. Bwana Yesu asifiwe.
Bono akahamurega genda alimuki alihire waye.
Sasa siku hiyo ikawa ni furaha na shangwe kuu.
Bono rusiko ruru rukabura kuririata nukuririata okonene
Sasa walipokuwa wakishangilia, wakicheza na kuimba,
hane bari kumi na baraririata bararentia.
tusikie nini kilifanyika. Endelea teacher.
Nasema, narudia, basi Daudi na nyumba ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao watu.
Maandiko yanatuambia kwamba alichukizwa
Iga amang'ora gara tutebe iga naregire.
na jinsi mfalme alivyokuwa akicheza.
Akebura omogambi are gotenga.
Tuendelee mwalimu.
Akamdharau moyoni mwake.
Akamdharau moyoni mwake.
Walikaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahala pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake.
Ehe. Aha.
Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketeza
Akatoa sadaka za kuteketeza za amani mbele za Bwana.
za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana
Akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi.
wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli,
Akawagawia watu wote wa mkutano wa Israeli, wanaume kwa wanawake,
wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu.
kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu.
Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake.
Na basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake.
Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake.
Sasa Daudi akarudi ili abariki watu wa nyumbani kwake.
Na Mikali binti Sauli
Na Mikali binti Sauli
akatoka nje aende kumlaki Daudi,
akatoka nje kwenda kumlaki.
naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Akasema, mfalme wa Israeli leo alikuwa mtukufu namna gani?
Alijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake,
Akajifunua mwili wote mbele ya vijakazi vya watu wake.
mfano wa watu baradhuli mojawapo ajifunuao mwili wake mbele ya watu,
Utarudia sehemu hiyo baadaye.
asipokuwa na hayo na haya.
Utarudia sehemu hiyo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akajiendea sasa abariki nyumba yake mwenyewe.
Na baada ya hayo akayega yaitabiri nyumba yaye mwene.
Sasa alipokuwa akielekea nyumba yake,
Bono hana alikuya ku nyumba yaye,
Mikali binti Sauli ambaye alikuwa ndiye mkewe
Mikaeli omwisike wa Sauli narenge mukungu waye akayega kori amugo amuike hani iga kori amuike hani.
akamwendea ili amlaki, ili ampokee. Sasa Daudi akafikiria anakuja kupokelewa.
Daudi agaitega iga wakuya kwiriganibwa
Kumbe hakujua ni matusi yanakuja.
kureta manyiga na matuki gari gucha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa utarudia sehemu hiyo mwalimu.
Kwanza mstari wa 20 nasema, ndipo Daudi akarudi ili awabariki.
Hiyo sehemu ya baradhuli.
Zetu hapo na vizuri. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi,
Akatoka nje aende kumlaki Daudi.
naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mojawapo ajifunuao mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya.
Naye akasema,
Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa
Mwisike wa Mikali akamutebia
na leo mfalme amekuwa mtukufu kiasi gani?
kana rero mugambi ati abaye muhika kirengereke
Kwa kiasi cha kucheza kama mtu baradhuli mmoja wao.
ekirengere kya gutenga kama omuntu nataisaini mbere yao.
Litune. Kwa kiwango, yani akatenga kilitune.
Akacheza kama baraduni,
Sasa akawa akacheza kama mtu baradhuli mmoja wao.
agatenga kamiri tuna rino ringe gategate yabo
Asiwe na haya hata kujifunua nguo zake mbele za watu.
atana nsoni hata kurusi chingebo mbere y'abantu.
Hizo ni dhihaka ambazo mke wake alimdhihaki.
Chio iyo ni chorio ina mukungu wa ya muchori.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhihaka, kudhihaki.
Uguchoria, uguchoria,
Kudhihaki kuna madhara.
uguchoria nkona mang'ana,
Kudhihaki kuna madhara mpendwa.
uguchoria nkona mang'ana muhanzi.
Sasa akamdhihaki hivyo.
Bono
Ulimwengu wa kiroho kuna madhara yatakuwa yametokea.
Bono mbe gukibara gekigunkora mang'ana gose amabibi ngahagana kunyora garichokire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hizo dhihaka, maandiko yanatuambia kwamba binti Sauli ambaye ni Mikali
Bono mbe bana yichorio amang'ore garatutebia iga igo mwisike wa Sauli unare kuruka Mikali
hakuweza kujifungua ama hakuweza kupata mtoto maisha yake yote.
tatori kunyori omona irimenyere ryonsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amemdhihaki mfalme.
Mana mbe nkanyora amuchoria omogambi
Yaani yeye hakumuona kama mfalme, bali alimuona kama mumewe.
tamuroche kama omogambi akamumaha kama mogaka waye
Hakumuona kama mtumishi, bali alimuona kama Daudi anayemfahamu.
atamuroche kama omokori mirimo wenoku namuroche kama Daudi uria amanyire.
Kwa hiyo akaweza kupigwa utasa maisha yake yote
Bono mbe agatemwa mbe okonga kwibura akaba omogomba rimenya ryonsi gukugira yuguchoria
kwa sababu ya kudhihaki. Huduma zetu zinaweza kupigwa utasa
ichihuduma chetu chirakora chitemwe okonga kwibura
kwa sababu ya kudhihaki wanaohudumu.
gukugira yuguchoria barakunyora barenge kumakiri
Huduma zetu zinaweza kwenda zisisonge
ichihuduma chetu chirakora chenge gusonga
kwa sababu ya kudhihaki viongozi.
gukugira yuguchoria abiongozi
Wewe ndio unajua jinsi viongozi wanavyokula pesa.
ruwe nuomanyirike buri viongozi bakulichimbiria
Mwimbaji mmoja kaimba akasema,
omubini omwaka bina akagamba iga
wewe watoa ngapi kati ya zile sadaka ama zako zaliwa zingali mfukoni?
iguwenire ngukurusia osadaka yao sikulibwa chile
Kuna ambao wanajua jinsi pesa zinaliwa kanisani,
hobali bano bamanyirike buli chimbiria chikulibwa kanisa
na yeye haijulikani huwa anatoa ngapi katika hizo zinazoliwa.
nawe kamanyike niganire ngakurusia kuchio chikulibwa uguchoria.
Dhihaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache dhihaka,
Tutige ichorio, tutige guchoria abanene baitu,
tuache kudhihaki viongozi, tuache kudhihaki wanaohudumu.
tutige guchoria bari kunywa baringi kumakingi tamumara keburo kumuma tamumara keburo mumanyire
Wewe muone jinsi unavyomuona, muone jinsi unavyomjua, lakini katika huduma anayoifanya, aliyempa neema hiyo ni Mungu, aliyemchagua ni Mungu.
ibona gukihano kira gukora enoku ni wamuhaye gari ye uria mohuye ni noku.
Ndio maana Daudi akasema, kucheza nitacheza kwa sababu Mungu ndiye aliyenichagua, nitamchezea huyo Mungu kwa namna hiyo.
Ndio maana Daudi akagamba iga igo gutenga ni ndatenga gukugire noku ni wanyahuri endamutengere nokunde guchiriyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwache huyu mtu afanye huduma yake.
Tatigo muntu nakori huduma yaye
Wewe mdharau unavyomdharau kivyako,
uwe tamusere keburo kumusere uwe kibao sibona tarendo rurimiro.
lakini chunga kinywa chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Usinene maovu kumhusu huyo.
Utagacha gusuma chama bibi kumuhusuwe
Maana Mungu wake amemchagua.
mane noku aya mohora
Kama Mungu asingemruhusu,
harekanyarige noku atamu itabiri
hawezi akaja kusimama katika haya madhabahu kuhudumu.
takaimiri komakengi gano kurundia
Maana haiwezi kumshinda mkono wa Bwana kumuondoa.
tikakira kuboko kumbo kwinoku gukumulichokia
Basi kama anahudumu na imeruhusiwa,
na ndanyora hudumu na itabiribwa enoku aya muheke hano.
Mungu wake amempa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama si muda bado mzuri tu. Tutarudi kwenye kitabu cha Hesabu, tuangalie kina Kora kitu walifanya. Hesabu 16, tuanzie mstari wa kwanza hapo.
Inasema, basi Kora mwana wa Ishari,
Basi Kora mwana wa Shari,
mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Peleti, waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha na wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano,
akatoa watu wana Eliabu, wana wa Peleti, waliokuwa wana wa Ruben, pamoja na watu kadha wa kadha na wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano, watu waliokuwa na vyeo katika ule mkutano,
waliokuwa wateule wa mkutano,
waliokuwa wateule katika mkutano, watu wenye sifa nzuri,
watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa.
wakainuka kinyume na Musa.
Nao wakakusanyika
Ungeenda mpaka 5, sijui kama umefika 5.
iko tatu. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni
Wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia,
na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu,
ninyi yatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao
kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu Pamoja kati yao.
Bwana naye yu kati yao.
Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?
Igabono sasa nyinyi Musa ndio mnaojitukuza kila wakati eti Mungu anawatumia.
Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake.
Ehe. Basi tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Ahuya abantu nyaburebe kwikomorera.
Watu 250, watu mashuhuri, wenye vyeo, waliokuwa wameinuliwa, wakainuliwa.
Abantu 250, abantu b'ichinguru, bano bani ibyeo, bano nanyeri baimukiribwa, bakaimukiribwa.
Mungu alikuwa ameinua watu hao katika hilo kundi.
Enoki nanyi imukiri abantu bayo kwikomorera.
Sasa kwa sababu walikuwa wameshakaa katika nafasi nzuri,
Bono mekukugira nyembe ikae kuyegiria.
labda Mungu alikuwa akiwatumia katika viwango vyao.
Handi Enoki nariko batumira ku biwango byabo.
Sasa hawa watu nao wakaona wanastahili sana.
Bono abantu bano bakamahiga bomba isaini bukongo.
Sasa ndio ndiposa wakainuka kinyume na Musa na Haruni.
Na ohagire bakaimuka nyuma ya Musa na Haruni.
Musa na Haruni ndio wakasema inatosha.
Bakagambika haisa.
Kwa nini hawa sasa ndio wanajitukuza kila wakati?
Igaki kiranga kibanombo bakwiyimukire.
Kila mtu katika mkutano ni mtakatifu.
Kumukutano kuno wonse kila muntu numorero.
Hatujawahi kusikia mambo kama hayo kanisani.
Titokegura mangana kama gayo kukanisa.
Igarebe igani wagwikoro muhoreru. Kila mtu kanisani mtakatifu.
Iga kila mtu kanisani ni mtakatifu.
Fulani asituletee.
Iga nyabora byange kutorentera.
Sisi sote ni watakatifu.
Baito bonsi na bohorero.
Kumbe yalianza zamani.
Kumbe kari hayo gatange.
Ati kila mtu katika mkutano huu ni mtakatifu.
Iga kila muntu naringi kumukutano kuno numuhorero.
Imetosha.
Haisire.
Musa na Haruni wasijitukuze kwamba wao ndio wanatumika sana.
Iga Musa na Haruni batakaiguka. Iga bomba bagukora emirimo bukongo.
Hata sisi pia tutatumiwa.
Tigo hata baito bikintorakoro.
Musa aliposikia, yeye alimlilia Bwana akasema kuwa panapo kesho
Musa hanaigure. Wena mukuri ino. Akagambika ngabo hata icho.
Mungu atadhihirisha ni nani walio wake.
Enoki na roro kibono barenge aba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turuke mpaka 8.
N'abana ba Israeli.
Ati kwa sababu sasa wewe akutumia wewe tu.
Igakori Enoki agukorwe bene.
Jamani, katika makanisa sisemi kanisa la Hosana peke yake.
Bakuri. Kumakanisa. Tugambika te kanisa ya Hosana bene.
Najua sauti hii inafika mbali.
Kumune manyirige ngambe no kuyira.
Unaona ni jambo jema kugawa kanisa?
Nkumariga ne ngani nchiya kutwe ne kanisa.
Popote pale unaposikiliza sauti hii, ewe Mkristo katika kanisa,
Ikuwahari honsi kwigwe ngambe no lenge kama mwituria go kanisa.
kuchukua kikundi fulani katika kanisa
Iga wahure gikundi nyaburebe go kanisa.
alafu kakitenge
Igo ukehore.
na kutaka kijitenge na kikufuate wewe
Iga ukehore uwe na kigosora no uwe.
kinyume na mapenzi ya yule ambaye Mungu amemteua,
Iga nyuma ya oro ino kwikunyora huye.
ni vyema?
Mbuya.
Ndiyo Musa alimuuliza Kora, unaona ni jambo jema ama unaona hilo ni jambo dogo?
Na Musa akaburia Kora. Nukomariga ne ngani nchiya. Usikomara ne ngani nke.
Sio jambo dogo kwa mtu kuwa na wazo la kugawanya kanisa,
Tenga ne nke. Kumuntu kugucha kohore ekanisa.
lakini tuko katika dhihaka. Bwana Yesu asifiwe.
Sibona nyantureke kuchori.
Tusonge tuangalie 14.
Ngaragara na Kora.
Kuna watu aliowaita waje kwake.
Abantu bawana birikeye bagacha hare.
Kumbe hawa watu pia walikuwa katika lile kundi, wakamwambia kwamba Musa, hatuji,
Kumbe abantu bana baringi kukundirera. Bakagambika Musa takohora.
wewe umetuondoa katika nchi ya Misri iliyokuwa imejaa asali,
Uguturusiri gukibara ke Misri kana nyage ichurubuki.
ukatuleta hapa, tumekuja kufa hapa.
Watorenta hano. Tocha gukwa hano.
Sasa unaona ni vyema?
Bona mbura mahiga mbuya.
Kwa hiyo sisi Musa hatutakuja kwako.
Bona hayigo Musa baita tutaracha haruhe.
Tukaangalie jinsi nchi ilivyofunuka. 16:31 hadi 34. Yao
Ikibara kino keringi mbere yabo.
ilipasuka.
Ngetekere.
Endelea.
Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza.
Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza.
Ikibara gikaiguru munyo wokyo gikabamera.
Sijui kama mnaelewa hiyo sehemu. Baada ya ghadhabu ya Musa, ya Bwana kushuka kwa juu ya wale watu Kora na wale watu 200,
Baada oburu bwino kubusikeye ku bantu 200 bara.
250, basi nchi iliweza kufunua kinywa.
250. Iga bono mikibara nke iguyu munyo.
Jinsi saa hii kanisa hili,
Kebure bene bwi bene kanisa ino.
ardhi hii inaweza ikapasuka,
Kebure iriroba no rigatika.
alafu watu ambao tuko hapa
Abantu bari bonsi to hano.
Nchi kwa sababu ya dhihaka.
Nekibara. Ukugira yichorio.
Maandiko yanatuambia kuwa
Amang'ora gara tutendeka.
pamoja na wale watu ambao walikuwa karibu na hao
Igahamura abantu bara barenge nabo.
wakakimbia.
Bagakenya.
Maana kuna watu waliokuwa karibu na akina Kora. Sasa
Bono abantu barimo barenge hagina bagukora.
baada ya akina Kora kutumbukia kwenye lile shimo na nchi kujifunika,
Baada Kora batonyire kwiroma rera nekibara kera gikundi kiye.
hao walikimbia.
Igabayomba bangosere.
Inatufundisha nini hapo? Kuna watu wengine ambao ni wajanja katika matukio, wao wanahusika,
Nkigutwige hayo. Abantu abamuha bari abakora. Igakomanga n'amaru kuhusika bari.
lakini sio sana.
Lakini tebokongwe.
Yeye ukitishwa kesi,
Igahane ikina kibiri kiyo.
jina lake linaweza likatajwa, lakini akiitwa inakuwa kumbe hakusema kitu.
Ihina rera torare gambwa. Sikono hane abirikirwa. Nyora ta gambire gento.
Lakini yeye ndiye anajua kupanga, kanare behara sehemu ile, mbona haujasema
Iga uwende wamanyire gosemia ne wasehara togambire.
jinsi ulivyoniambia?
Kebiri wantebire.
Sasa inapotokea jambo gumu au katika kesi, ijapo yeye alikuwa pale,
Igahane richoke ngane nkongu. Gose gukina. Ukanyora we hwaringi.
kesi ile haitamfikia dakika 5, anamwambia wewe hauna maneno, wewe enda.
Iga guchida kikaisani kina kera kengiri kumugota te bwa mangana wetaya.
Kuna watu waliokuwa wamezingira pale,
Nyora bantu bahabara na yebo inabe ha.
baada ya hawa kutumbukia kwenye shimo,
Baada bano bahobokere kwiro.
wao wakakimbia ili nao nchi sipasuke mbele zao, ili nchi isiwameze.
Bara bakangosa. Igakorie kibara getagatika mbere yabo. Igakorie kibara getakabamera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya wewe kudhihaki watumishi wa Mungu,
Iga bandu wuchori omukori mirimo weno.
baada ya wewe kudhihaki washirika wenzako,
Bandu wuchori abashirika aba bari umurenge nabo.
ijapo nchi hii haitapasuka ikumeze,
Nikanyori kibara kinote kiratike kikomerehe.
ijapo ardhi haitapasuka ikumeze,
Nikanyori roba tiratike rikomerehe.
lakini ulimwengu utakumeza.
Lakini kibara kirakomere.
Ijapo hautajua kuwa umemezwa, lakini ndio maana unaona kuna wengine wanaoanza kuhamahama makanisa.
Ebana turamanyiga wamerwa he. Kyokomaha bandi bakuanza kung'anyi chikanisa.
Anatoka kanisa hili anaenda lile,
Ang'anya kurwa kure na ya kure.
maana kuna kitu kilichokuwa sugu ndani yake,
Mani gitu keringi sumu musi yae.
ama kama ni dhihaka.
Gose handi nyore nichorio.
Yeye sasa anaanza kutembea tembea makanisa,
Watanga kugenda gendi chikanisa.
anaondoka kutoka kwa hili anaenda kwa lile, anaenda kudhihaki huko, anaenda na umbea huko, akiona hapo pamejaa anaenda sehemu nyingine, kwa sababu ameshamezwa na dunia, kwa sababu ardhi imeshameza.
Alichoka kurwa kure no. Aya kuriyo. Aya guchoria hara. Aya nurwamba hara. Ana mahayo haichoye. Alichoka aya hande. Ukugira isa komero ni kibara. Ukugira kiba iriroba remomera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wengine hata wanarudi katika ulevi,
Ndio maana kumaha bandi bakulinga hata kuburere.
kwa sababu wameshamezwa kwa ajili ya vinywa vyao.
Ukugira baisa komerwa. Ukugira yiminyogebo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kufikia hapo.
Kahachiri kuhika hayo.
Nitarejesha kipaza sauti kwa mchungaji.
Nekalingirie kigambiro kumurundia.
Niliona tu ni vyema tukaweza kujifunza wote kuhusu dhihaka,
Nendo chiga mbuya twige bonsi ku iguru yichorio.
tukaone madhara yanayoweza kutendeka katika dhihaka.
Tumahamangana gano gagukorekana iguru yichorio.
Kwa hiyo baadaye najua kuna wenye mahitaji, pastor atawaita awaombee.
Nemanyigamba ho abamatuna bari pastor abirikero kyabasasambire.
Na kwa sababu dhihaka haihusiani na ukombozi au kukombolewa ama kuokoka,
Mana me ichorio ti kugotana no gwituria gucio kuhoborithio he.
lakini sasa utakapoitwa kuja kuombewa, usije ukaona kwamba labda watasema wewe ndiye mwenye dhihaka.
Hano rachobire kucha gusabirwa utagacho hambiga nuo nichorio.
Kama una shida fulani ulikuwa unahitaji kuombewa,
Andanyoro wari ni nyanyi no wari gutuniga isabirwe.
mchungaji atakapokuita njoo tu utaombewa.
Na ne murundi araberekere. Oucheno rasasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe.
Mwitabire. Ni lango la mbinguni. Wote waingiao watapata nafasi.
Fundisho la asubuhi ya leo, yeye ndio lango, lango la mbinguni. Anasema kwamba li wazi kwa wote waingiao, kwa wote watakao, lango li wazi. Yawezekana mtoto wa Mungu, kuna mambo ambayo umepita yamekuvunja moyo, lakini lango wimbo umesema kwamba li wazi kwa wote ambao wamebebeshwa mizigo, kwa wote ambao wamepitia kilio, lango bado liko wazi kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya familia zetu. Asante Mtakatifu wa watakatifu. Yule akida akamjibu akasema,
Iga omonene ora akamuringia akamotebia, igo nitinisaini
mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
uwe osohe hansi yinyumba yane,
lakini sema neno tu na mtumishi wako
sibono tagambe ng'ana emwe bono mbo omokori mirimo wao
pole, lakini sema neno tu,
bono tagambe ng'ana emwe bene
mtumishi wangu atapona.
mokori mirimo wane naraho
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu.
mana mbuni nomonto ono naturu hansi y'omulindi w'abasirikare hansi yane
Nikiwaambia huyu nenda,